بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا يعبد سواه ولا يشرع بخلقه سواه، وهو متفرد بالألوهية، فإذا قضى فلا راد لقضائه، وإذا حكم فلا معقب الحكم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، عليه من ربنا أفضل الصلوات وأتم السلام، وبعد. أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل. Enyi ndugu zangu katika Uislamu, awali ya yote naihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu katika kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani katika jambo hilo la kumcha Allah tabaraka wa taala ndiko kuna mafanikio ya mwanadamu katika dunia yake na akhera yake. Watukufu katika iman, Allah tabaraka wa taala kwenye kitabu chake ametupa maelekezo pale aliposema: tabaraka alladhi ja'ala fi as-samai buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahar khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Allah tabaraka wa taala yeye ndiye anayebadilisha masiku na kuweka katika masiku yanayopita kwa mwanadamu matukio, mambo ambayo kwayo yana mazingatio, yana masomo. Na sisi jukumu letu ni kuchukua masomo katika matukio yanayopita katika maisha yetu, na hakuna jambo la kidunia linalopita katika maisha yetu isipokuwa lina mazingatio katika makusudio ya kuwepo kwetu katika hii dunia. Hakuna jambo la bahati mbaya. Kwa almanaki ya chuo chetu kipo katika kipindi cha maandalizi ya mitihani, kwa maana Jumatatu sehemu ya wanafunzi wa chuo hiki wataanza mitihani yao ya mwisho wa semester, University Semester Wise Examination. Jambo hili ni katika mambo ambayo Mola wetu mlezi anatutaka tupate mazingatio, na nikachagua hutuba yetu ya leo anwani yake ikawa mazingatio ya mitihani ya vyuo vikuu katika maisha ya muumini. Mitihani ya vyuo vikuu ni sehemu ya maisha ya mwanafunzi wa vyuo vikuu, wanafunzi wa vyuo vikuu. Na mitihani hiyo inachukua sehemu kubwa sana ya maandalizi ya mwanafunzi, inachukua sehemu kubwa sana ya maandalizi ya mwalimu, inachukua sehemu kubwa sana ya maandalizi ya chuo kwa ujumla. Hakuna organ ya chuo ambayo haifeel kunapokaribia mitihani au katika wakati wa kufanywa mitihani hiyo. Mitihani hii ina mazingatio makubwa sana katika maisha ya muumini. Kwa upana wake, mimbari hii haitoshi kueleza mazingatio hayo. Nitachagua baadhi ya maeneo machache sana yatoshe kwa hutuba yetu ya leo kuwa ni take home message kwa wanafunzi, Walimu, wafanyakazi wa chuo na wale Waislamu ambao sio sehemu ya hao niliowataja. Sehemu ya kwanza katika kuifunua mitihani ya vyuo vikuu na kupata mazingatio katika maisha ya muumini ni sehemu ya falsafa ya mitihani ya vyuo vikuu. Falsafa ya mitihani ya vyuo vikuu inatufunulia jambo muhimu sana katika mazingatio ya mitihani hiyo katika maisha ya muumini. Kwani nini falsafa ya mitihani ya vyuo vikuu? Vyuo vikuu pamoja na vyuo vya kati ni levo ya elimu ambayo inatofautiana na levo zilizotangulia za elimu, levo ambazo zinashughulika na kumwandaa mwanafunzi, kumjengea mwanafunzi uwezo wa kujifunza. Katika vyuo vikuu na vyuo vya kati tunahama katika kumjengea mwanafunzi uwezo wa kujifunza kwenda kwenye kumwandaa mwanafunzi katika eneo fulani la kitaaluma, katika fani fulani. Kwa hiyo hapa tunaandaa wataalamu katika fani mbalimbali. Kama tungekuwa na udaktari hapa tungekuwa tunaandaa madaktari. Kama tungekuwa na engineering hapa tungekuwa tunaandaa mainjinia. Kama ambavyo tunaandaa walimu, tunaandaa waandishi wa habari, tunaandaa public relation officers, tunaandaa watu mbalimbali kwa kozi ambazo tunazo hapa chuoni. Kwa mitihani hii inaenda sambamba na yale makusudio ya vyuo vikuu na vyuo vya kati kuandaa wataalamu katika maeneo husika. Wataalamu hawa kinachobainisha kuwa wameandaliwa ni mitihani ya vyuo vikuu. Mitihani hii ndiyo itakuwa criteria ya kuwa-award, kuwapa vyeti wanafunzi ambao kwa mujibu wa levo zao wamefuzu mafunzo katika fani husika. Na mitihani hiyo inaenda zaidi ya hapo, sio tu kuwapa vyeti, bali quality ya cheti itaamuliwa pia na mitihani hiyo ya vyuo vikuu. Yaani wanafunzi waliosoma fani inayofanana wanamaliza katika chuo, wametoka katika chuo kimoja hicho hicho, lakini katika ulimwengu wa ajira watahukumiwa kwa mujibu wa quality ya vyeti vyao. Quality hiyo inapatikana kwenye hiyo hiyo mitihani. Kuna watu wataitwa hawa ni first class material, kuna watu wataitwa hawa ni upper second material, na kuna wale wa pasi za kuning'inia ambao hata wakienda kwenye eneo la kazi wataonekana kabisa kwamba huyu ni check well before use. Kwa hiyo watapata wasiwasi kidogo wa kuwapa nafasi katika maeneo husika. Kwa mitihani hii ina athari kubwa sana kwa graduate anapotoka katika vyuo hivyo. Kwa msingi huo basi ikawa ni jambo ambalo halishangazi kuwa mitihani hii inakuwa na taharuki kubwa sana kwa mwanafunzi kujiandaa kikamilifu, taharuki kubwa sana kwa chuo kuandaa mazingira mazuri ya mwanafunzi kutathminiwa, taharuki kwa walimu na watendaji wote wa vyuo husika unapofika wakati wa kufanywa kwa mitihani hii. Taharuki hii inatokana na essence kwamba hawa watahukumiwa kwenye maeneo wanayokwenda, huyu tumpe lipi kutokana na kile kinachoonekana kwenye cheti. Kwa hiyo akipewa mtu kwamba huyu ana uwezo wa kutibu, daktari, kwa cheti chake kinaonekana huyu bwana ni daktari, ana sifa ya kutibu, lakini kumbe kwa uwezo wake hana sifa ya kutibu. Itakuwa jambo hili ni jambo baya kabisa, na ni jambo ambalo litakiharibu hata chuo alichotoka huyu graduate. Kwa vyuo havikubali kabisa kucompromise standard ya vyeti ambavyo wanavitoa. Vyuo vinahakikisha kwamba mwanachuo mtahiniwa apate kinacholingana Lingana na uwezo wake halisi. Vyuo vinajitahidi kuhakikisha hakuna cheating, kwa sababu cheating itampa mtu uwezo ambao sio wa kwake, na kwa sababu hiyo kutakuwa na madhara makubwa sana huko anakoenda. Atapewa mtu jambo ambalo sio lake, na Uislamu unatuambia siku mtu atakapopewa jambo ambalo hastahiki, basi tusubiri qiyama. Idha usnida al-amra ala ghairi ahli fantadhuru saa, siku mtu atakapopewa jambo ambalo hana sifa nalo, ni kwa sababu tu ya uzembe fulani ulijitokeza katika namna ya kumpima huyu mwanafunzi au katika namna ya kusimamia kile kigezo cha kumpima, basi yule mtu atapewa jambo, atapewa uwezo ambao sio wa kwake. Hii mitihani inatufundisha jambo muhimu sana, inatupa mazingatio makubwa sana katika mitihani ya muumini katika hii dunia. Taharuki anayokuwa nayo mwanafunzi, anajua kwamba hii mitihani ina athari kubwa sana katika maisha yangu. Kule ninakoenda nitahukumiwa kwa performance yangu ambayo itawasilishwa na yale yanayoonekana kwenye cheti changu. Kwa hiyo mwanafunzi anafanya maandalizi makubwa kwa sababu ya kujua kwamba anachofanya kitambeba katika maisha yake. Ideally iko hivyo, japo in reality inaweza isiwe hivyo, kama ambavyo tunaona wako wengi tu wanaomaliza wana vyeti vizuri, lakini mtaa wao wafanye kitu gani? Maisha huko mtaani yanaamua wao wafanye kitu gani. Kwa hiyo akaweka cheti chake pembeni, akaingia kwenye biashara. Lakini ideally alikuwa anatarajia wakati anasoma kwamba performance yangu nzuri itanibeba huko nakoenda, na hofu ya kufanya vibaya, anajua kwamba nikifanya vibaya nimeharibu maisha yangu. Ideally anajua hivyo. Kwa sababu hiyo ikamsukuma kufanya kwa bidii, kwa kuhofia athari ya kufeli na ile dream ya mafanikio anayoyapata kwa kufanya vizuri. Sasa hili tukilileta katika mtihani, mtihani wetu ambao Allah aliyetuumba ameukusudia katika maisha yetu ya dunia, inatupa jambo kubwa sana. Falsafa ya mtihani wa Allah kwa mwanadamu. Allah amemchagua kiumbe anayeitwa mwanadamu katika miongoni mwa viumbe wengi kabisa wanaopatikana. Akamchagua kiumbe mwanadamu, akamtukuza, akamkirimu. Katika moja kumtukuza na kumkirimu, alimchagua kiumbe mwanadamu kuwa ni kiumbe ambaye baada ya kuumbwa kwake hana mwisho tena. Kiumbe mwanadamu hana mwisho, atapita stages. Kila stage atatumia sehemu fulani ya wakati, na kuna stage ambayo amemkusudia kiumbe huyu aishi huko, tena kipimo cha wakati kinaondoshwa. Sasa stage nyingine zote ni za kimkakati. Stage ya kwanza, huyu mwanadamu amesaini mkataba na Mola wake mlezi, wa idh akhadha rabbuka min bani adam min dhuhurihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyama inna kunna an hadha ghafilin. Hii sehemu ya kwanza, mwanadamu amesainishwa mkataba. Katika mkataba huo yeye Allah ndio master, na mwanadamu akakubali kwamba yeye ni slave, yeye Allah ni master, yeye ni slave, na akaambiwa kwamba wewe utakwenda duniani, nitakupima kipimo cha wewe utumwa wako na mimi kuwa ni master. Kwa chochote kile nitakuletea duniani, wewe kama slave hauna option, lakini nitahakikisha wakati unatimiza utumwa wako, basi hilo ndilo litakuwa utukufu wako wewe, na hayo yote utakayoyafanya ni kwa faida yako wewe mwenyewe, wala mimi master sifaidiki kwa hayo utakayoyafanya duniani katika kutimiza utumwa wako. Kwa hiyo akamleta duniani kama sehemu ya mtihani. Mtihani wake wa maisha ya dunia uamue mapito yanayofuata huyu mwanadamu. Kaburini atakaa kwa umri mrefu kuliko hata hapa maisha yake ya sasa. Huku kaburini anaishije?
Itatokana na outcome ya mtihani wa maisha yetu ya sasa tunayoishi. Kwa hiyo hayo matokeo ndiyo yataamua maisha ya kaburi ya mwanadamu yawe mazuri, ya starehe, ya neema, au yawe ya adhabu na maangamizi. Hayo yote yataamuliwa na maisha yake ya sasa anayoishi na maisha yanayofuata baada ya kaburi ambayo ni marefu na yenyewe, Kiyama, miaka 50,000 asimame kwenye mahakama ya Allah, baadaye ahukumiwe mwanadamu ama peponi au motoni, waliyadhu billahi min dhalik. Haya yote yataamuliwa na hii sasa ambayo tulionayo sasa hivi. Kwa hiyo haya maisha ya sasa ambayo ni mtihani wa mwanadamu yana athari kubwa mno, na ni athari ambayo ni real, sio probable, kama ambavyo athari ya mitihani ya vyuo vikuu ambayo inatushughulisha sana. Hii mitihani tuna ndoto kweli ya kuwa tukifaulu vizuri tutapata maisha haya na yale na yale, ndoto. Ukiingia mtaani tunasoma hapa, hakuna tuliahidiana naye. Serikali tunailaumu, haiajiri, haifanyi nini, haifanyi nini, lakini hakuna mtu serikali ilimtuma wewe nenda chuo kikuu kasome fani fulani, hakuna aliyetumwa. Kwani ndoto, tuna ndoto kwamba tukimaliza tutapata ajira. Umepata ajira ukaenjoy kweli benefit za huu mtihani au hukupata? Ukipata benefit zake ni short lived benefit, ni za muda mfupi. Ukikosa hakuna connection kabisa ya kile ambacho kimekula sehemu kubwa ya wakati wako na hicho ambacho unakikuta mtaani. Kwa hiyo kama huku tunafanya jitihada hizi kwenye mitihani hii ya vyuo vikuu, maana yake ni kwamba taharuki zetu za maandalizi katika mitihani ya Allah tabaraka wa taala, ambayo athari yake ni real na athari yake ni kubwa, yanatakiwa yawe maandalizi makubwa mno, beyond our imagination. Mitihani hii kama chuo kinakuwa na taharuki ya kuandaa mazingira mazuri kwa ajili ya wanafunzi wake kufanya mitihani hii ya vyuo vikuu, basi inatakiwa taharuki yake ya kuandaa mazingira mazuri ya wanafunzi wake kufanya mitihani ya Allah tabaraka wa taala inatakiwa iwe kubwa kuliko hii ambayo inafanywa katika mitihani hii. Na hali kadhalika kwa walimu na watendaji wote wa vyuo, na hali kadhalika kwa wanafunzi ambao wanapimwa, wanatahiniwa katika mitihani. Taharuki, seriousness, commitment ambayo tunaifanya katika maandalizi ya mitihani. Wako ambao walikuwa wanasema hawajui kukesha, wataweza kukesha. Wako ambao walikuwa hawafuatilii, sasa watatoa fotokopi, vitini vitatolewa fotokopi. Wako wanafunzi wanatoa mara mbili mbili fotokopi, kitini ambacho ameshatoa, akikuta tu mkusanyiko wa watu, na mimi nitolee. Unajua kunatolewa nini hapa? Hii ni taharuki ya maandalizi ya mtihani. Anataka asiache kitu ambacho anaamini atakikuta kwenye mtihani wake. Taharuki hiyo itusukume katika mtihani wa Allah tabaraka wa taala, mtihani ambao una athari kubwa sana katika maisha yetu kuliko athari ambayo tunaiona katika mitihani mingine. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Item ya kwanza ilikuwa ni falsafa ya mitihani ya vyuo vikuu in relation na falsafa ya mitihani ya mwanadamu ambayo Allah amemuumbia katika hii dunia. Item ya pili ya kuiangalia mazingatio ya mitihani hii itazungumzia nature ya mtihani wa chuo kikuu. Mtihani wa chuo kikuu unakuwa derived kwenye miongozo ya vyuo, curriculum ya chuo. Kutoka kwenye curriculum ya chuo, mwalimu ana develop course outline. Course outline ambayo Itamuongoza kila kitu. Kufundisha atafundisha kwa mujibu wa kile ambacho kipo kwenye course outline, na kutunga mtihani atatunga kwa mujibu wa course outline. Hatakiwi mwalimu kutunga mtihani nje ya course outline. Na wanafunzi ambao wako makini hawataki kufundishwa kozi bila kupewa course outline. Wanataka waone watasoma nini na waone pia kitu gani watatahiniwa kupitia course outline. Utajua kwamba mimi natakiwa nijiandae namna gani. Kwanza, course outline inaeleza outcome, learning outcome. Na mwalimu ambaye yuko makini katika kutunga mitihani atakuwa maswali yake yana target kwa mwanafunzi kudemonstrate zile learning outcome. Kwa ni mitihani ambayo inatungwa kwa utaratibu, ina mwongozo wake wa utungaji na ina vyanzo vyake. Mitihani ya Allah tabaraka wa taala ina miongozo yake na vyanzo vyake. Hakuna jambo lolote ambalo atafanya mwanadamu katika mtihani wa Allah bila kupitia njia ya mwongozo mkuu ambao ni Uislamu. Chochote kile kitakachofanywa nje ya Uislamu hakitakubalika, hata kama kwa aini yake, yani kwa jicho lake la nje kinaonekana ni jambo lina nafasi katika dini, lakini hakufanya kwa guidelines za Uislamu, kwa mafundisho ya Uislamu na adabu za Kiislamu, halikubaliki. Na Uislamu ukajaliwa kwa mwanadamu ndiyo pivot ya maisha yake yote ya muumini, na ikajalia kwamba yeye katika hii dunia hana muda wa kufanya chochote kile nje ya Uislamu. Uislamu ndio utamuongoza, ndio akifanya maamuzi aongozwe na Uislamu, furaha yake iongozwe na Uislamu, kuchukia kwake kumuongoza. Yani Uislamu ni kila kitu, unamuongoza katika maisha yake muumini. Atapokuwa na jambo muumini analifanya nje ya Uislamu amepata hasara. Allah tabaraka wa taala anatuambia inna ad-dina inda Allahi al-Islam, Al-Imrani sura ya 19 85 akatuambia waman yabtaghi ghaira al-islami dina falan yuqbalu minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, basi atakayechagua namna ya kufanya mambo yake nje ya Uislamu haitakubaliwa kabisa, na yeye siku ya Kiyama ana hasara. Kwa wakati hii mitihani tunafanya vile inavyokuwa derived kwenye vyanzo vyake, tufundishe kwamba na sisi kila jambo letu liwe derived katika Uislamu. Mambo yetu ya dini yanaonekana ya dini na yale ya dunia. Uchumi wetu uwe guided na Uislamu, siasa zetu Uislamu, kila kitu. Tusiache kitu katika mambo yetu yote yanayotuongoza. Na uzuri wa chuo chetu alhamdulillah, ukienda katika University Charter ukurasa wa 7 kifungu cha 5 sehemu B inaeleza moja objective ya hiki chuo, ukiachilia mbali ya kupreserve, kuadvance na kudisseminate knowledge and culture, chuo hichi kinalenga to prepare, to develop the character of its students and staff guided by corporate life, guided by Islamic moral values. Kwa criteria yetu sisi hapa chuoni ni Uislamu. Tujitahidini sana, mwalimu anapokuwa darasani, mwanafunzi unapoenda kufanya mitihani, yale yanayotokea kwenye vyuo vingine hatutarajii kuyaona hapa kwetu. Cheating, unamchungulia msimamizi yuko wapi, mna communicate darasani. Mwanafunzi anapofanya mtihani akiwa darasani afanye kwa guidance ya moral Islamic moral values. Katika Islamic moral values no cheating. Wewe unajua upo kwenye chumba cha mtihani, upo kwenye mihrabu ya kumwabudia Allah. Usiweke dichotomy ya maisha ukaita maisha kwenye mitihani ukiwa kwenye chumba cha mtihani, yani haupo kwenye dini, haupo msikitini. Ukiwa kwenye chumba cha mtihani uwe na feeling kwamba pale ni pahala pa kumwabudia Allah kama ambavyo uko msikitini. Hutakiwi kufanya jambo ambalo lina compromise guidelines za Uislamu. Sasa cheating ina compromise guidelines za Uislamu. Yaani utakiwa hapa kama tungekuwa tumeleana vizuri, basi hata supervision isingekuwepo hapa, hata invigilation isingekuwepo. Lakini siku Ulipoondoka uaminifu, ndio siku ambapo ililazimika sasa viwepo usimamizi, CCTV kamera. Yani mwalimu mwenyewe haitoshi, kwa sababu ukiweka walimu wasimamizi, kuna walimu sijali, wapo walimu sijali, anasimamia, amekaa alipokaa pale hatoki, na mwingine anatafuta la kufanya na simu yake na nini. Huyu ni mwalimu sijali, hajui falsafa ya mitihani ile na sensitivity ya mitihani. Kwa hiyo Uislamu popote pale unapokuwa, to demonstrate Uislamu na Uislamu tuongoze katika mambo yetu yote. Asiwepo mwanafunzi wa hapa au mfanyakazi wa hapa akawa anatamani ayaone mambo yakifanywa katika namna ambayo imezoeleka kufanywa na vyuo vingine, mambo yoyote yale. Nimalizie kipengele cha mwisho. Hii mitihani ambayo inafanywa ina invigilation. Hii mitihani ya vyuo vikuu ina invigilation. Katika vyuo vingine wameenda mbali mpaka kuweka CCTV camera. Mwalimu peke yake haitoshi, anaweza kusinzia, anaweza kapitiwa na human factors nyingi tu kutokana na mapungufu ambayo mwanadamu anayo. Jambo hili linatufundisha jambo kubwa kabisa katika mitihani ya Allah tabaraka wa taala. Kama mitihani hii tuliyoiona sensitivity yake kwa sababu ya falsafa ya ile mitihani yenyewe, outcome yake ile tuliyoiona ni ndogo kuliko outcome ya mtihani wa Allah, basi mtihani wa Allah kwenye invigilation ni very sober invigilation, watertight supervision, ambayo ina mifumo mingi kabisa ya usimamizi. Kwanza yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala, popote pale mlipo, wa huwa maakum aina ma kuntum, popote pale mlipo mko naye. Mkiwa wawili yeye watatu wenu, mkiwa watatu yeye wanne wenu, mkiwa wanne yeye watano wenu, mkiwa zaidi ya hapo na chini ya hapo yeye mko naye. Kwa hiyo ukiwa kwenye chumba cha mtihani uko na Allah tabaraka wa taala, au popote pale ulipo. Lakini pia malaika wawili kiraman katibin ya'lamuna ma tafalun, tuko nao muda wote wote, tuko nao, tunatembea nao malaika kiraman katibin. Lakini pia haitoshi, ardhi ambayo sisi tunafanyia mambo yetu, siku ya Kiyama tutaishangaa ardhi. Kwa nini sasa? Ina nini ile ardhi? Ardhi inashuhudia kwamba imezungumza kwa sababu imezungumzishwa na yule ambaye anazungumzisha. Lakini pia viungo vyetu vinatushuhudia popote pale unapokuwa. Sasa implication ya hili katika maisha ya muumini, ikiwa leo uko kwenye chumba cha mtihani, jicho la msimamizi wako linakufanya uwe makini, hata huna kosa. Yani kile kitendo cha msimamizi kuja mbele yako, akasimama mbele yako tu, tayari anakuondolea amani. Ikiwa mwizi anashindwa kuiba kutokana na jicho la mwenye mali yake, ikiwa mhalifu anashindwa kufanya uhalifu kwa kutokana na jicho la polisi, hata hizi CCTV kamera tu, kuna watu wengi sana hawawezi kufanya uhalifu wakishajua kwamba kuna CCTV kamera. Inakuwaje ibra hii haipo katika mitihani ya Allah? Sisi tunaweza tukafanya mambo mengi kabisa ambayo lau kama ni mambo ambayo tunawafanyia watu, lau watu wenyewe wakijua au ukijua kwamba hawa watajua nikifanya hivi, tusingefanya. Yaani kwenye community za Waislamu kunalalamikiwa mambo ya ajabu kabisa. Alizungumza Mwigulu Nchemba kule Kondoa, tena akiwa waziri wa mambo ya ndani, akiwa analaumu sana kwenye taasisi zenu nyinyi Waislamu, mwenye misikiti yenu na nini na nini, mkitofautiana tu nyinyi, basi kwa magomvi yale, tofauti zile za nyinyi wenyewe kwa wenyewe, wanatoka watu wanakwenda kuwachongea wenzao, sema sisi tunapokea majina hawa magaidi, hawa magaidi, hawa magaidi. Ala, tukasema hapana, ngoja hebu tujiridhishe. Wakienda kufuatilia wanaona kumbe kuna ugomvi, kumbe mna magomvi yenu kwenye taasisi, kama ni kwenye msikiti, kama ni kwenye shule, kama ni kwenye chuo. Haya yote ni matokeo ya kuondoka kwa ibra ya invigilation ya Allah tabaraka wa taala. Yani mtu anajiona kwa sababu huyo ambaye anataka kumuingiza kwenye matatizo hatojua kwamba ni yeye ndiye amemuingiza kwenye matatizo, anafikiri anaweza akafanya jambo ambalo litamhujumu mtu mmoja na wale wote ambao wanahusika ndani yake. Kwa hiyo ibra ya invigilation hebu itukumbushe kwamba Sisi tuna macho ya Allah anatuangalia, tuna masikio ya Allah anatusikia, anatufuatilia, na siku ya mwisho hakuna kitu kitafichikana. Na akitaka Allah mengine atayafichua hapa hapa duniani, atakuja kuonesha bana, huyu ndiye anayefanya hii hujuma, huyu ndiye anafanya hivi, huyu ndiye anafanya hivi. Yetutoshe haya kwa siku hii ya leo, tutaendelea kuiangalia ibra mitihani katika maisha ya muumini. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة.